Ya, uhali gani mpenzi mtazamaji, nikualike tena katika siku hii ya leo ambapo tutakwenda kupiga story mob, tutakwenda kujuza yale mastori ambayo mengi ulitamani kuyafahamu ambayo yana trend mtaani, lakini pia ujue zile za chini ya kapeti kuhusiana na watu wanafanya nini, ni wakina nani, wanatamani kuwa wakina nani. Na leo niko na mwanadada atakwenda kujielezea, atakwenda kupiga story na mimi mob sana kuhusiana na vitu vingi ambavyo vinamhusu yeye. Bana, mambo vipi?
Safi.
Bana, unaitwa nani?
Naitwa Ivona.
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 Ya, Ivona, natamani watazamaji waweze kujua Ivona ni mtu wa aina gani, Ivona anafanya nini na Ivona anapitia changamoto gani?
Kwanza naweza nikasema kwamba Ivona ni msichana mstaarabu, mpole, ana hekima pia. Mimi hapa ni mwanachuo, nasoma, napitia changamoto mbalimbali kama unavyojua wanachuo hatukosi changamoto nyingi. Changamoto kama changamoto za maisha. Maisha ni magumu. Kuna muda unatamani hata ufanye vitu ambavyo unahisi nikifanya hivi kweli? Yaani unapitia situation ambazo unasema Mungu wangu utaweza kweli? Lakini ndio hivyo tunapambana, maisha ni magumu. Mtu unasubiria mpaka bomu litoke, tunatoka katika familia mbalimbali ngumu. Maisha ni magumu sana. Ukija kwenye upande wa chuo unaona kama utafuta coursework. Wanafunzi unapitia changamoto nyingi. Unakuta kuna watu unapelekea hadi unakuta mtu una date na lecture mradi tu upate zile marks. Changamoto nyingi sana. Yeah, kama hizo.
Okay, katika changamoto hizi labda ulishawahi kufikiria kufanya kinyume labda kama ambavyo umeniambia?
Hapana, bado sijawaza.
Okay, labda kwa nini wewe inafika situation mpaka unaweza kumaintain kufika? Unajua kweli tunakutana na dada wa aina hizo, tunakutana nao mitaani, tunakutana nao kwenye sehemu tofauti tofauti. Labda wewe umepitia au umewezaje kutofikia hatua hiyo?
Cha kwanza mimi napata support kutoka kwa wazazi pamoja na ndugu zangu. Haiwezi kapita siku mbili tatu sijawasiliana na nyumbani. Kwa hiyo yale naombewa na wazazi natumia katika kuishi nao katika jamii yangu.
Okay, sawa. Labda ungependa kuambia nini watu ambao ni wanachuo wenzako na wanapitia changamoto kiasi kwamba wanashindwa kuhandle mpaka kufika hatua ya kuamua kufanya kinyume na vile ambavyo wanatakiwa kufanya, kama hivyo kudate na lecturers, lakini pia nakutana nao wengi sana wanakwenda kaski, wanakwenda wapi, labda wana nini ambacho unaweza ukawaambia wanachuo wenzako wanaokutazama?
Cha kwanza ambacho naweza nikaambia kwamba maisha ni maisha tu. Hata kama unapitia kitu gani, lakini ile usipoweza kulizika sasa kwa ulichonacho, hutoweza kulizika na hata kile kitakachokuja baadaye. Kwa hiyo ningewashauri kwamba wavumilie, changamoto zipo, maisha yapo, waishi, wavumilie tu. Kwa sababu kitu kimoja kinasema uvumilivu, mvumilivu hula mbivu. Ya, huwezi ukaanza eti kwa kupata tu. Inabidi tu uvumilie, uanze kutoka chini kisha utakuja juu. Pia wazingatie maandiko ya dini. Maandiko ya dini yanafundisha vitu vingi. So haya tu utandawazi usitufanye tukapotoka. Kwa watu tuvumilie, maisha yapo, tupambane, tusali, tuombe Mungu. Ya, tutatoboa kupitia hiyo njia.
Okay, good. Swali la kizushi, unapenda maswala ya kizushi?
Napenda.
Okay, labda wewe una boyfriend?
Boyfriend naye ndio.
Unaye?
Ndio.
Inasemekana pia maboyfriend wanahusika sana kwenye kusponsor na vitu kama hivyo. Je, wa kwako wanatimiza?
Wa kwangu naweza nikasema anatimiza, ndio.
Au ndo sababu ya wewe kuweza kumudu kutofanya yale mambo mengine, kwa sababu huenda boyfriend wako anatia mkazo na anasponsor vilivyo pale?
Hapana. Naweza nikasema kwamba mimi mzazi wangu anachangia sana kwa kiasi kikubwa kuliko boyfriend, kwa sababu boyfriend inaweza nikamwomba tu hela ndogo, labda kama naomba vocha au nini, vitu vidogo vidogo sana. Kwa hiyo yani mimi na maadili nilionao, nifundishwa nao, ushauri ambao napewa, yani hivyo unanisaidia sana.
Okay, apart from that, labda ni kitu gani kingine unakipenda ambacho kinakufanya okay, after school time unafanya nini?
Cha kwanza mimi napenda kuwa mwanaharakati, kuwa mfanyabiashara, napenda sana. Alafu pia kitu kingine ambacho nakipenda, napenda kuwa mwigizaji mkubwa sana hapo baadaye.
Wow, mwigizaji. I hope Director Musa anasikia na wadau wengine wa filamu hapa Tanzania wanasikia. So, ukiongelea uigizaji, labda nani role model wako? Nani anakuinspire day by day, unatamani kuwa kama nani? Unatamani umzidi nani?
Cha kwanza natamani ni mzidi Gabo. Nataka nifanye zaidi yake. Nataka niweni mimi mwenyewe ili nisifikiwe na mtu. Nataka hii sanaa Tanzania at least na sisi hiyo wanasema ya hizi ndo movie.
Okay, Blaza Gabu bana, maua yako nayo, lakini tayari anakuja mpinzani, so get ready yo. Okay, labda tofauti na vitu hivyo unaweza ukatuambia nini labda personal ama kitu ambacho tunatamani tukisikie?
Cha kwanza kitu ambacho ningetamani tukisikie, pale mtu unapopitia changamoto usikate tamaa, kwa sababu Mungu humpa mtu majaribu akiwa anajua anaweza kuyamudu. Pia kitu kingine, mtu urizike na kile ulicho nacho. Usipoweza kurizika sasa, hutaweza kupata kitu kingine, maana hata kitakapokuja kingine kikubwa zaidi huwezi kurizika. Kwa hiyo tuzingatie hayo, yatusaidia katika maisha.
Okay, asante sana bana mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia sister tuko naye hapa, tumepiga naye story. I hope kila mmoja amesikia, mwenye kujifunza amejifunza, mwenye kubeba amebeba. I say changamoto zipo, lakini usiruhusu changamoto ndo ziwe kila kitu katika maisha yako, kwa sababu changamoto zako zinaweza zikawa sababu ya wewe kufika, lakini pia changamoto zako hizo hizo zinaweza zikawa sababu ya wewe kutofika pale unapotakiwa kufika. Naitwa Sajo, niko na wewe day by day. Ciao.